Pazia la uchaguzi wa TAMISEMI na kesi iliyokuwa inaendelea katika eneo hili iliyokuwa imefunguliwa na wananchi watatu Bobu Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza na Dr. Ananilea Nkya dhidi ya TAMISEMI limefungwa rasmi katika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Jaji David Ngunyale anasikiliza shauri hili leo, ametoa maamuzi rasmi ambapo pamoja na mambo mengine maamuzi hayo yamekuwa favor kwa upande wa jamhuri ama serikali, unaweza kusema hivyo, baada ya mahakama kueleza ya kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI anasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Kulikuwa na hoja ya msingi ya mabishano ambayo ilitokea mahakamani baina ya mawakili wa pande zote mbili, ambapo mjadala wa msingi kwa waleta maombi walisema ya kwamba uchaguzi huu unapaswa kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini mahakama baada ya kupitia hoja za pande zote mbili na baada ya kurejea kanuni na sheria mbalimbali imekubaliana na hoja za upande wa jamhuri ya kwamba serikali inayo wajibu wa msingi wa kuendesha uchaguzi huu na hasa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu sheria mama ambayo ilikuwa imetungwa mwanzoni mwa mwaka huu ilieleza ya kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itasimamia uchaguzi huo endapo kutakuwa na sheria nyingine ambayo italetwa bungeni na bunge ikaitunga sheria hiyo. Lakini mpaka hivi sasa tunapozungumza hakuna sheria ya moja kwa moja inayoruhusu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi huo. Lakini pia hakuna sheria yoyote inayosema ya kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeifuta sheria ya mwaka 2009 iliyotoa mamlaka kwa TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo ndio kusema kwamba mpaka wakati huu tunazungumza, TAMISEMI inayo haki ya msingi ya kusimamia uchaguzi na bado Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kisheria ya kusimamia uchaguzi. Nje ya viunga vya mahakama hii tumezungumza na waleta maombi Bob Chacha Wangwe na Bubelwa Kaiza ili kujua mtazamo wao ukoje na wameipokeaje hukumu hii.
Mimi ninaitwa Bubelwa Kaiza, ni miongoni mwa raia watatu kwa niaba ya raia wapiga kura wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tulifungua shauri hili hapa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa nia ya kupata haki, haki ya raia kupiga kura, lakini zaidi utaratibu wa demokrasia kufuatwa, utaratibu wa sheria kufuatwa, ili raia wanapokuwa wanapiga kura ile matokeo yake yaweze kuaminika katika uchaguzi wa serikali za vijiji, kamati za mikoa na wenye viti wa vitongoji. Na shauri hili limeanza kuanzia mwezi wa 8 hapa Mahakama Kuu, ilikuwa tarehe 15 tumelifungua. Leo tarehe 28 mwezi wa 10, takriban miezi miwili na wiki mbili, tumehitimisha kwa jaji David Ngunyale ambaye ametoa uamuzi leo. Sitazungumza mambo ya kisheria kwa sababu wanasheria wetu wanajua, wanaelewa kufanya kazi, ila nitaanza kuzungumza pengine kwa kunukuu kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nadhani ilikuwa mwaka 1973, mtafuatilia, alivyosema kwamba makosa ni makosa na dhuluma ni dhuluma, hata wakitenda wengi au wakubwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hii hukumu imetolewa Mahakama Kuu, naamini na matundu mengi na naamini haijakidhi haja ya tulikuwa tunakitafuta kwa kuzingatia ufafanuzi uliofanywa na jaji alivyokuwa anajaribu kufafanua kwenye hukumu yake, lakini vile vile na yale ambayo tuliwasilisha hapa mahakamani. Masuala ya kisheria ninaamini kwamba kama alivyosema mwanasheria wetu, msimamo wetu ni kwamba tutakata rufaa, tutakwenda mahakama rufaa kuomba ufafanuzi zaidi, pengine na hukumu nyingine. Na inawezekana hukumu ikatoka baada ya uchaguzi, lakini tunaamini haki ikitendeka, hata ikiwa baada ya uchaguzi ukweli utakuwa umejulikana. Hilo ni moja. Jambo la pili, ninawashauri raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wako kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za vijiji, na hii naizungumza makusudi, maana sio serikali za mitaa uchaguzi tunakosea sana, ni uchaguzi wa serikali za vijiji, kamati za mikoa, za mitaa pamoja na wenye viti wa vitongoji. Serikali za mitaa huwa ni kwenye kata na diwani. Bahati mbaya tunafanya hivyo kwa sababu tumeelekezwa bila kufikiri wenyewe. Kwa hiyo nawashauri hao wananchi ambao kwenye uchaguzi huo wajizatiti kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wanaweka kumbukumbu ya makosa yanayofanyika. Kumbukumbu hizi tutazitumia kwenye safari yetu ya mbele, hata kwenye rufaa, hata kuthibitisha, lakini zaidi tunatakiwa Watanzania na raia wajue kwamba safari bado inaendelea ya kutafuta demokrasia na hasa kuhamisha mamlaka ya uchaguzi kutoka kusemewa na vyama, kutoka kusemewa na wanasiasa, kutoka kusemewa na mahakama, kujisemea wenyewe. Wakaweka hizo taratibu wenyewe na wakaheshimika. Hili ni jambo ambalo sasa hivi tunatakiwa tuangalie namna ya kuifanyia kazi, na sisi ambao tulikuwa kwenye jitihada hizi na tunaendelea nazo, lakini vile vile tunaendelea kuhamasisha raia wawe pamoja nasi katika kuhakikisha kwamba demokrasia Tanzania inachukua nafasi yake ambayo ni demokrasia kweli, si demokrasia ya kuelezwa na kuelekezwa, demokrasia ya kutenda, raia wenyewe ambao ndio wenye demokrasia.
Na bahati mbaya kama ambavyo mmesikia, maombi yetu hajakubaliwa. Yaani tumeshindwa, tumepigwa. Lakini naamini sio sisi peke yetu tuliopigwa. Wananchi wote wa Tanzania leo wamepigwa. Kwa sababu sisi tulikuja tu kwa niaba ya Watanzania wengi. Tunataka tuboreshe mfumo wetu wa uchaguzi ili wananchi waweze kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi. Mahakama yetu ambayo ndio kimbilio leo imesema waziri ana mamlaka ya kutunga kanuni hata pamoja na kwamba ana maslahi na uchaguzi, kwamba anaweza akafanya upendeleo pamoja na kuwa na hayo maslahi. Mahakama inasema hayo sio maneno yenye uthibitisho, sio kweli kwamba anaweza akawa na upendeleo. Sisi kwa sababu hatujaridhika, tumeelekeza mawakili wetu wakate rufaa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kweli kuna changamoto katika mahakama zetu, hasa changamoto ya uhuru, lakini lazima tuendelee kuweka rejea sawasawa, kwa sababu mwisho wa siku hatuna mahakama zingine tofauti na hizi. Hatuwezi kwenda popote zaidi ya huku mahakamani. Ingekuwa tuna mahakama ya mbadala tusingekuja huku, kwa sababu kama unaweza ukaenda mahakamani alafu jaji akasema mimi siwezi kutafsiri sheria kwa sababu ni sehemu ya bunge, na sheria au katiba imetoa jukumu kwa mahakama kwamba jukumu lake ni kutafsiri sheria na haijaweka mipaka kwamba ni sheria ipi. Kwa sheria zote lazima zitafsiriwe. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepokea maamuzi haya kwa masikitiko makubwa, na tunaendelea kujikumbusha kile kitabu cha Profesa Peter Maina ambacho aliwahi kusema "Independence of Judiciary, many rivers to cross." Uhuru wa mahakama, tuna mito mingi ya kuvuka.